Kwa majina yangu ni Dr. Issack Asajile wa huduma ya Gospel Revival Assemblies of God. Tuna somo linaloendelea this week ambalo linaitwa Mwanzo Mpya. Ninapozungumzia mwanzo, inamaanisha hakuna kitu chini ya jua ambacho kimekosa mwanzo. Yaani kila kitu kina chanzo. Ugomvi una chanzo, baraka zina chanzo, ukimya una chanzo, kuongea sana kuna chanzo. Ukiona watu wanapigana, hawapigani tu, kuna chanzo ambacho kimesababisha wapigane. Ukiona kuna ndoa, basi kuna chanzo cha ndoa. Ukiona kuna mtu ana utukufu, kuna chanzo cha utukufu. Kwa ninapozungumzia mwanzo mpya, ninamaanisha naweza nikakuona wewe, lakini hatuoni kitu kwako. Kwa hiyo ninaposema mwanzo mpya, namaanisha ni vizuri urudi kujitathmini. Kwa nini kile kilichotarajiwa kwako hakipatikani? Inawezekana unaenda tu, lakini hakuna kitu watu wanaona. Namba ya miaka yako na vitu vinavyotakiwa kuonekana kwako havipo. Kwa ni vizuri badala ya kukomaa tu kusonga mbele, ukajaribu kutengeneza mwanzo ambao utaleta matokeo ya baadaye. As long as nimesema kila kitu kina chanzo. Ukisema nimelima shamba la eka 100, alafu mazao yako ulitakiwa uweke mbegu mbili mbili, uliweka mbegu tatu tatu, na mtaalamu anakuambia ili shamba lako liwe sawa inabidi uchimbe na kutoa mbegu moja moja ili zibaki mbili. Alafu anasema kwa sababu nimeshapanda eka karibu 4 bado moja, wacha tuone nitakachoota, sitaota tu. Alafu baadaye unaacha zile mbegu. Gharama ya kutoa zile mbegu labda ni 100,000, lakini hasara ambayo ukiacha itakuwa 1,000,000. Kama wangalikuambia uchague, ungechagua kipi? Upoteze laki au mpoteze 1,000,000? Kipi kwako naona kilikuwa na uafadhali? Kwa naona ni bora upoteze 100,000 uje kupoteza 1,000,000. Kuna mtu leo anasoma shule, yuko form 3, lakini hana msingi bora wa form 1 na form 2, na anaenda kufanya mtihani wa form 4. Je, ipi itakufaidisha wewe? Kwenda kufanya mtihani wa form 4 ambao utapata division 0, au kwenda kujitengeneza mwanzo ukajitengenezea mfumo utakao kufanya form 4 upate division 1? Kipi kwako ni fahari? Kwenda kupata division 1 kwa wakati ujao ama kupata division 0 kwa wakati huu? Kwa kinachowagharimu watu wengi, anasema bora niende, lakini unaenda lakini kwa division 0, ama kurudi kuitafuta division 1, lakini umerudi division 1 itakusaidia baadaye, ama uende baadaye ukiwa sifuri tu. Sasa unagundua watu wengi mpaka leo wako kwenye mateso makubwa kwenye maisha yao, wako mbele pasipo matokeo, lakini ile gharama ambayo wanaenda mbele wangerudisha nyuma, ilibidi ile aibu wangeifuta nyuma, kuja kuifuta aibu mbele, kwa sababu jana mara nyingi huwa inapita, lakini kesho iko hai. Kwa hiyo ukijifunza kujua mwanzo mpya, maana kwamba kuna vitu vinakuwa vimeshapita, lakini kesho yako ina mwanga. Sasa ninapozungumzia mwanzo mpya, ninamaanisha nenda kaifuta aibu ambayo watu hawataiona, imeshapita, kuliko ukaendelea kuipata aibu ambayo watu wataendelea kuiona kila siku. Kwa kuanza mwanzo watakucheka, lakini ukifanikiwa watakupongeza. Kwa hiyo ukifanikiwa kutengeneza mwanzo, umefanikiwa kwenda mbele, lakini ukifanikiwa kwenda mbele ambako kuna giza, haujafanikiwa, bado utabaki kwenye mateso yale yale. Unajua hiyo ni gharama kubwa ambayo watu wanafikiri ni gharama. Kwanza unapaswa kuelewa, ni kweli ulikuwa na mchumba, Na ukishasema mchumba ni mtu ambaye mnachunguzana, na kwamba angekuwa mume ama angekuwa mke, nasema yes, ni mke, tumetafuta pamoja, tumewekeza whatever. Lakini mchumba ni mtu ambaye ukishasema tu mchumba, ina maana bado wote mko kwenye nini? Mpo kwenye mfumo wa kutafutana. Kuanza mwanzo, moja ni kujikosoa, pili ni kujisahihisha, tatu ni kujiandaa kuyafuta yale madhaifu uliyoyakosea hapo mwanzo. Ndio maana hata Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukafanyaje? Ukatubu. Inamaanisha kwamba kuanza mwanzo ni kwenda kutengeneza wapi ulikosea, kwa sababu inawezekana umejenga nyumba alafu kuna tofali ukuweka pambaki na shimo, na kanuni ya kuziba lile shimo ni kupangua haya matofali ili lile shimo lifanyaje? Lisitirike. Sasa unasema hapana, mimi siweki tofali, naweka plasta tu. Sasa kuna vitu vikiharibika, Biblia inasema chumvi ikiharibika hata itiwe nini iliweze kukolea. Sasa kuna mtu ameshaharibika. Sasa pale muda sio jambo, kwa sababu ukisema unauangalia muda ili utunze muda, lakini kule mbele kumefanyaje? Kumekwisha kuharibika. Sasa kwa nini basi usiende kuisahisha makosa yako kwa yule mtu mwingine ambaye Mungu atafanyaje? Atakupa, kwa sababu huyu wa kwanza amekuwa fundisho la maisha yako, ili kesho yako uitengeneze ikiwa ya baraka. Kwa hiyo kubali kulipia muda ili uibadilishe kesho yako ya kilio iwe ni kesho ya nini? Ya kicheko. Kwa nenda kaitoe kesho ya kilio, kaitengeneze kesho ya nini? Ya kicheko. Kwa hiyo ninaposema mwanzo mpya, nina maisha nataka tuondoe kilio, tuondoe huzuni, tuondoe uchungu, tuondoe maumivu, tuweke furaha, tuweke faraja, tuweke upendo, tuweke vitu ambavyo vitakuletea matokeo ya baadaye. Ninapozungumzia mwanzo mpya, kwanza hii ni counseling, sio fundisho. Ni kumtengeneza mtu, kwa sababu watu wengi unaona leo wamepata shida moja, kwamba wamekosa watu ambao watawatengeneza kwa sababu ya hatima zao za kesho. Kwa hiyo hili lisichukuliwe kama somo, lichukuliwe kama ni counseling. Sasa ninapozungumzia counseling namaanisha ni matengenezo. Nimeweka vizuri? Ni matengenezo ya kumtengeneza mtu ambaye anaamini yuko sawa, kumbe hayuko sawa. Leo hii unamwona kuna mtu anafanya biashara miaka 50 yuko kwenye biashara, lakini anakuwaga na mtaji wa milioni 1 huo hajawahi kupanda, isipokuwa anafanyaje? Anashuka. Kinachomfurahisha ni kwamba ana duka. Kuna mtu anafanya kazi, kupitia kazi yake hakuna kitu ambacho yuko nacho, ila mshahara anapata kila siku, lakini hakuna maendeleo ambayo yanaendelea. Kuna mtu yupo kanisani, yupo kwenye wokovu kila siku, lakini bado hajawahi kuona matokeo ya nini? Ya wokovu wake. Kwa hiyo hii ni counseling. Kwenye eneo yoyote kuna mambo unayafanya lakini hayaoni matokeo. Ukienda kwenye Biblia kuna mtu aliyekaa miaka 38. Miaka 38 anasubiri muujiza na hajawahi kuupata. Sasa baada ya kukutana na mtu ambaye alimfanyia counseling, tunaona muujiza wake ulitokea. Mimi napatikana Ukonga Banana. Unapanda magari yanayoelekea Gongo la Mboto, unashuka kituo kinaitwa Banana, alafu kwenye reli ya mwendo kasi SGR. Lakini unaweza ukanipigia kwa namba 0713851300. Lakini kwa mitandao ya kijamii chini ya screen utaona namba, utaona akaunti zetu mbalimbali ambazo tuko nazo, zitakuelekeza moja kwa moja ni kwa namna gani unaweza kukutana na mimi moja kwa moja. Usibakie tu kunisikiliza na kunitazama kwenye simu ama kwenye TV yako. Karibu ofisini, tukae tuongee, kuna mengi utajifunza kuhusu mwanzo mpya. Kila kitu ni bure, ila kukipata ni gharama. Kwa gharama ya kwanza ni muda, hiyo ndio gharama kubwa. Lakini vitu vyote ni bure, lakini gharama ni nini? Ni muda. Gharama ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, hiyo ni gharama. Kwa hiyo kunipata ni gharama. Kutoka unakotoka lazima ulipe gharama.
Utalipa nauli ya kutoka huko kuja kwangu, ila ukifanikiwa kunikuta nilipo, nitakucancel bure. Kwa hiyo gharama ni kukutoa wewe unakotoka kufika mahali mimi nilipo. Hiyo ndio gharama pekee ambayo itakugharimu.